Tasnia ya burudani kwa sasa inamtambua kama mwigizaji wa Jia series ambayo inaonekana pale DSTV, na tuko naye live kabisa. Karibu sana kwenye Kasri la Kikeke hii leo.
Asante.
Mambo vipi?
Poa, mzima wewe?
Umependeza.
Na wewe pia umependeza.
Kawaida yake Stella.
Mbona eti eh?
Kawaida yake.
Yeah.
Nimefurahi.
Ukiuvua uhusika wa Kimasai, lakini tasnia ya urembo pia inakufahamu kama Miss Kinondoni 2011 na Top Model Miss Tanzania 2011.
Ndio.
Sasa tuanzie kwenye tasnia ya uigizaji ambayo unaifanya kwa hivi sasa, imeongeza nini kwenye maisha yako binafsi na sanaa kiujumla?
Tasnia ya uigizaji kwa sasa imeongeza kitu kikubwa sana. Kwanza imenipa heshima. Ya naheshimika sana nikitembea, watu mitandaoni wananiheshimu sana kupitia hichi ninachokifanya na nakifanya kama kazi. Sasa hivi tamthilia nafanya kama kazi, sifanyi kwa kujitolea tena. Kwa hiyo nimeongeza sana sana sana
Mwanzo ulikuwa unajitolea.
Kwenye kazi ya modeling au wakati wa uigizaji ulipoingia?
kwenye uigizaji. Yes.
Kumbe kwenye uigizaji pia kuna kujitolea.
Kwenye kabla hawajakuamini lazima ujitoe sana. Kabla hujapata producer mkubwa au director mkubwa kama Azizi vile akakuamini akakupa role kubwa, lazima utumikie miaka mingi sana ya kujitolea. Yaani inamaanisha kwamba kama sasa hivi naenda kazini, naweza nikawa nalipiwa usafiri, naweza nikawa napewa hela hapa day na ni bado nafanya kazi kwa mkataba. Kwa hiyo tofauti na zamani.
Sawa. Stella, kwa ambaye labda hajabahatika kuitazama Jia, anakusikia tu pengine juu juu ama anakuona lakini kwa mara chache hivyo kupitia kwenye tamthilia hii ya Jia. Stella hasa ni nani?
Stella hasa ni binti wa Kikurya. Stella ni binti wa Kikurya, niliyezaliwa mkoa wa Morogoro, nimekulia Mikumi Morogoro, nimesoma huko, then baadaye nikaja Dar es Salaam nikamaliza mwaka 2011, nikaingia kwenye mambo ya urembo, Miss Indian Ocean. Kabla sijafika Miss Kinondoni nilianza Miss Indian Ocean mwaka 2011, then nikaenda Miss Kinondoni mwaka 2011.
Okay.
Baada ya hapo nikaingia katika kinyang'anyiro cha Miss Tanzania. Kwa hiyo hapo nikaingia top 10 ya Miss Tanzania mwaka ule.
Urembo ni kitu ambacho ulikuwa nacho awali tangia tunasema mtu ukiwa mdogo kabisa unaweza kujitambua kwamba mimi na utamani wa kuwa mtu fulani hapo baadaye.
Mimi nilikuwa naambiwa, nilikuwa nafuatwa mara nyingi, yani nilikuwa napenda lakini sio ile in deep kabisa. Ndio maana hata Miss Indian Ocean nakumbuka ni mama mzazi wa muandaaji ndo alinifuata.
Alikuambia nini?
Aliniambia kwamba mwanangu una vigezo vyote. Yaani una vigezo vya kuwa kushindania ili taji na ukalipata. Warembo wapo wengi lakini wewe ukienda utachukua.
Watu wengi ambao unasema walikuwa wakikwambia ama kukueleza hasa walikuwa wanakulenga kwenye nini wakikutazama?
Mimi nadhani ni sijui urefu wangu. Mimi nadhani ni urefu, wengine wananiambia ni figa. Yes, yani muone.
Kwamba inafaa kuingia kwenye nani ya urembo.
Yes, yani una muonekano, yani urefu ule ule, nikikuangalia umbo lako kila kitu unacho na utapata.
Binafsi ni nini ambacho kilikuwa ndani ya nafsi yako ule utamani kwamba mimi natamani kuwa fulani ama natamani kufanya kazi fulani, ukiachana na urembo pamoja na masuala ya uigizaji ambayo umeingia hivi sasa?
Yaani nilikuwa natamani tu nije kuwa tu mtu yoyote mkubwa. Na ndio maana mimi kuanzia niko Mikumi Mtundu Mtundu, yani kuna watu maarufu ambao najuana nao muda mrefu. Kuanzia niko form 1, form 2, kuna watu wakubwa wenye majina yao nafahamiana nao.
Nini unakifurahia kati ya urembo na uigizaji?
Nafurahia sana uigizaji, lakini urembo pia kipo kwenye damu, yani ni kitu ambacho automatically tu. Yes, yani mimi saa nyingine naweza nikavaa tu kawaida tu, lakini watu wakawa wananisifia, wanaona kama vile nimepania au nimepanic, lakini ni kitu ambacho kiko yani automatically. Yes.
Ukitazama tasnia sasa hivi ya masuala ya uigizaji hasa kwenye tamthilia na namna watu wanavyojitoa sasa hivi na kujitahidi kufanya vizuri mno, wewe unajiona kwenye nafasi gani?
Top.
Top.
Yes.
Kabisa kabisa.
Yes, kwa sababu kwanza nina sanaa kubwa sana. Lakini pia nina muonekano mkali sana.
Wa mvuto.
Yes, lakini pia naweza nikacheza character nyingi sana. Ndio maana unaweza ukaniona kwenye jia, watu wengi sana wakiniona wanadhani mimi ni Mmasai.
Lakini sio Mmasai.
Yaani sio Mmasai. Yaani mimi katika industry ni kitu ambacho ni golden kwa sababu mimi ni character. Unaona, ndio maana hata kuna kipindi nilikuwa niko Jia huku niko Nuru. Naweza nikavaa character mbili. Huku ukina kwenye Nuru utanikuta Juliana. Ila huku ukija kwenye Jia unanikuta kama Neema. Yes.
Kutokana na mvuto uliokuwa nao na kwa namna ya nafasi ambayo unajitazama hasa ndani yako na kujiona wewe ni nani, tasnia inakuchukuliaje na watu wangapi ambao tayari wameshakufuata sasa hivi kusema kwamba tunahitaji ufike hapo, fanye 1 2 3 kwa ukubwa zaidi?
Mimi nadhani kwa wale wakubwa top ambao mimi mwenyewe nawaangalia nasema huyu akiniamini. Unajua kuna muda nilikuwa natumia nguvu sana kumwaminisha mtu ambaye naona kabisa wewe mimi nakuona kabisa. Na wewe, yani wewe nakuona kabisa naweza nikafanya kazi na wewe. Lakini yeye bado ananichukulia mimi I don't deserve.
Kwamba bado hauko vizuri, bado hujafika pahala,
Yes, yes, tofauti kama na director ambaye nafanya naye kazi Azizi. Kwa hiyo madirector wengi sana nadhani au sijui ni management au whatever au directors
Naam.
hawajatupia jicho kwa yani kwa ile serious.
bado hawajauona ukali wako tunasema, au wanaona unachokifanya lakini bado hawaja.
Yeah. Yes, katika watu 20 sijui wananiogopa. Yaani sielewi, sijui wananiogopa, lakini ni wachache katika 20 wawili ndo kabisa wanasema kwamba Stella, yani wewe una kila kitu.
Aha.
Yes.
Mi natamani nikurudishie nyuma kidogo. Umesema kwamba ulikuwa unajitolea wakati unaanza. Ilikuwa kipindi gani hicho au mwaka gani?
Mwaka 2013, 12.
Na ulijitolea kwa muda gani?
Nilijitolea kwa muda mrefu kiasi kwamba nilikata tamaa, alafu nikatoka kwenye industry.
Miaka mingapi?
Nilitoka kwenye industry kama miaka 4 au 5.
Baada ya kujitolea kwa muda gani?
Kama miaka 3 hivi au 2, alafu nikaona kama napoteza muda.
Walikuwa hawaoni kile unachokifanya au walikuwa wanakupa ahadi ambazo hawazitimizi? Yaani nini kilikuwa kinatokea mpaka ukajikuta kwenye hayo mazingira?
Nadhani kwa kipindi kile directors walikuwa waangalii sanaa kwa miaka ile. Madirector wa zamani kuna vitu yani walikuwa wana sababu zao nyingine kabisa, ni sio kwamba wanaangalia talent. Unajua sasa hivi unaweza kusema talent inaangaliwa, hawaangalii vigezo vingine, labda sio mpaka sio na director au mpaka sio hivi, yani vitu kama hivyo. Sasa hivi havipo, lakini zamani vitu vimefanyika sana.
Hayo mazingira yalishawahi kukukuta wewe, labda director kuhitaji ufanye hiki ndo uanze kupewa mikataba na nini?
Kwa upande wangu actually yes, na naweza nikasema ndio sababu kubwa sana ya kunitoa mimi nje ya mchezo.
Oh, pole.
Yes, kwa miaka mingi, na sasa hivi nimerudi kwenye mchezo, wale wale ambao walikuwa wananichukulia mimi hivyo kwamba labda hatuwezi kukupa nafasi mpaka hivi, sasa hivi nakutana nao kwenye michezo mikubwa.
Nakuuliza hivi kwa sababu kuna binti huenda anakutana na hayo mazingira bado, yani hajajipata, kwa hiyo anakutana na hayo mazingira. Wewe uliwezaje kuyashinda? Na wakati umeamua kupause kidogo ukaja ukarudi pia, nini ambacho kilikupa nguvu ya kukurudisha?
Mimi nina maono. Mimi nina maono. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua kabisa ninachokiona mimi ambacho kipo ndani yangu mimi ni kikubwa zaidi ya kile ambacho wao wanakitaka.
Sasa Stella, kutokana na muda kuwa hafifu, umetutupa mkono kweli kweli, tunatakiwa tuondoke hapa ndani muda huu. Una kipi cha kuambia wale ambao wanakufuatilia na kukusikiza kwa nyakati hizi?
Wanaonifuatilia na kunisikiliza, kwanza nawapenda sana, lakini pia katika kila kitu ambacho mtu anakifanya sasa hivi asikate tamaa. Chochote kile, yani iwe mcheza mpira, iwe mwigizaji, iwe sijui mfanya modeling, chochote kile, asikate tamaa. Ipo siku tu, hata kama ikichukua miaka 10, miaka 20, lakini ipo siku tu atafikia malengo yake.
Crown Media. Crown Media.
Hapa ni nyumbani.